Karibu sana katika soga ya kwanza. Naongea kuna shusha pumzi. Jamani, kama mnakumbuka Jumamosi kulikuwa na mechi kati ya Simba na Yanga, walicheza pale uwanja wa Taifa vizuri kabisa na watu walifurahi, walienjoy kweli kweli.
Tuliwaliza.
Kila mwenye timu yake alifurahi kwa upande wake, Simba na Yanga. Yanga walicheza mpira wakafunga goli moja la penalty. Najua goli moja, niache sasa niongee, goli moja la penalty.
Ni goli hata kama Yanga tupo hapa.
Ni goli lakini la penalty. Lakini sasa Yanga wakaanza kuweka na status kabisa kwamba ye mko wapi sasa, mlijidai Simba kumbe Mungu si Athumani. Simba nao hilo moja, hatari sana.
Wakarudisha.
Sasa humu ndani
Dakika za majeruhi, dakika 86 watu wakapiga kelele, yani walikuwa washaanza kulia, mshalialia sana.
Dakika za mwisho. Za mwisho mwisho.
yani watu jamani,
Shalialia. Watu tulikuwa mshachakazwa.
Tukaona bora tu tuwalegezee, tuwalegezee kidogo.
Tukaonea huruma mwanne, tukaona haina shida.
Yanga.
Hilo moja.
Tukawa tuwalegezee,
Tukaona tuwalegezee.
Basi humu ndani leo
tugawane zile pointi moja
Unaona eh?
tupo na Ibra Kasuga ambaye yeye ataenda kutudadafulia.
moja
Unajua tena dada, ukimuona huyu ujue hapa kuna swala la michezo linaendelea. Na topic yetu ya leo inauliza biashara ya mpira inalipa vipi?
Mimi kabla ya biashara ya mpira nalipa vipi? Ibra, hivi ni kitu gani kwanza wao Simba wakifunga wanaona wamefunga? Yanga tukifunga, oh, tumewale hamna marefa hawajafanya sawa.
Mawizi.
Mimi nimekutana na video nyingi YouTube watu wanalalamika eti. Tena hao wenye alama zao nyekundu. Hamna marefa wamewalegezea wale madogo. Yule alicheza vibaya. Mbona hawakubali kama lile goli?
Kwanza kwenye eneo la refa ambaye alichezesha ule mchezo anaingia kwenye discussion. Of course kuna baadhi ya matukio kadhaa ambayo alikuwa anafanya maamuzi sawa, watu wanalalamika, na kuna ambayo ulikuwa ukitazama unaona kabisa kwamba yes, hapo maamuzi hakustahili kufanya hivyo, haikupaswa kuwa hivi. Na eneo kubwa hasa ambalo linazungumzwa pia ni kwenye aina ya penalty ambayo waliipata Yanga, imeingia kwenye discussion sana, watu wanaizungumza kwa sababu lile tukio, ile contact tunasema ambayo ilisababisha ile penalty kwenye tukio la Tuisila Kisinda pamoja na Joshua Onyango, contact ambayo ilimfanya Tuisila akadondoka inaonekana ilifanyika
Sana.
ya box.
nje ya box, sawa, ingawa Tuisila alienda kudondoka ndani ya penalty box. Tuna recall kwenye tukio la msimu uliopita kwenye game ambayo iliisha 2-2. Kuna penalty ambayo aliipata Simba ambayo aliifunga Meddie Kagere. Ile penalty ukiangalia Kevin Yondani alichezewa nje ya penalty box, lakini akaenda kudondoka ndani na mwamuzi Jonas Aruke kipindi kile akafunika, ikawa tuta. Kwa hiyo nimeona pia mitandaoni, binafsi yangu huwa naamini muda mwingine kwenye tukio la penalty au hata offside, kuna muda hauhitaji still picture, unahitaji video ili uweze kuona, kwa sababu kuna picha hizi za mgando, still picture ambazo naona hata Jimmy Kindoki nimeona pia kaposti ni picha ambayo inaonyesha kama mkono wa Onyango umemgusa Tuisila akiwa tayari ndani ya penalty box, lakini ukirudi nyuma ukiangalia kwenye video unaona kabisa kwamba ile contact ilifanyikia nje.
Okay, ndio akajiongeza,
Kwa hiyo sasa pale sasa pale ni kwenye engo ya mwamuzi jinsi ambavyo aliliona tukio, aliona wapi, yeye aliona nje, kwa sababu unajua movement zinavyoenda mwamuzi naye pia anakuwa anaenda nazo
Ndiyo ndugu yangu.
ndio
kuhakikisha kwamba anafanya interception kwenye kila tukio ambalo anakuwa analitazama kwenye kufanya maamuzi. Sasa kwa pale huwa tunasema ilikuwa ni haraka contact ilipofanyika eneo ambalo mchezaji kaenda kudondoka. Ndio maana wenzetu pia wana VAR, kwa maana kwamba video assistance referee, ambapo video assistance referee inampa mwamuzi second chance ya kuliangalia tukio kwa mara ya pili tena kikamilifu.
Kikamilifu.
Na imeingia kwenye discussion kwa sababu ile game ilikuwa na waamuzi takriban 6. Kwa kuna waamuzi wa nyuma ya goli, nyuma ya goli, line 1 na line 2 kama kawaida. Kwa hiyo kuna ambao pia wanazungumza hawa wasaidizi ile tukio hawakuliona. Kwa hiyo maoni yamekuwa tofauti, kuna ambao wanasema ilikuwa ndani, lakini mimi binafsi yangu kwa jinsi ambavyo nilitazama na kama yes, kwa jinsi
kama mtaalamu,
Mtaalamu.
ambavyo niliona ile contact ambayo ilimfanya Tuisila akadondoka, ile contact ilikuwa nje.
ndio. Yaani usiseme kama we Simba, sema kama mtaalamu.
Yaani wewe ongea kama mtaalamu kwa sababu sikiliza Ibra.
Kwa ambavyo mimi
Hapo umeongea kisimba.
Kuna watu kazi zao haziruhusu kuwa na timu wala vyama. Kwa hiyo wewe vile vile kitengo chako kinatakiwa kuwa na timu.
Hapa nachokizungumza mimi, sawa,
Tetee upande
Ah, jamani imetosha.
hapa nachokizungumza mimi ni kwa kile ambacho nilikiona, kwa maana kwamba contact aliyoifanya Onyango ambayo ilikuwa ni nje.
Sawa. Sawa, umeona nje ya box mtaalamu wa soka, tuifanye hii.
Turudi.
Turudi sasa katika topic yetu. Hii biashara ya mpira inalipaje?
Inalipa.
Maana tunaona watu tu wanacheza, watu wacheza show.
Mtoto wake mwanne ndo anakoelekea kwa sasa,
Tayari
Ajue
ajue kuna
ameshaanza Azam,
mapema.
nini.
kashaanza pale Azam Junior.
Ameshaanza pale. Yeah, ni biashara ambayo inalipa, lakini tupo kwenye level tofauti, kwa maana kwamba unajua kuna baadhi ya mataifa ambayo kama sisi Tanzania bado tunaendelea kukua katika mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ambayo nasema bado hatujastaarabika kihivyo, kwa sababu kuna engo pia tunaizungumza, tunaelekea kwenye professionalism sasa. Yaani tupo katika ajenda tunaelekea kwamba kwenda, yani huu mchezo wetu tunavyozungumza, kuna eneo ambalo unaweza kusema kwamba ni kazi rasmi inaenda, lakini kuna baadhi ya vitu bado havijakaa sawa na kutoka na kusema kwamba ni kwa 100%. Sisi kwetu football ni ishakuwa kazi rasmi. Watu wanacheza huku, vijana wengi sasa hizi wamededicate pia maisha yao upande huu, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ni kama tuna miss bado havijakamilika kwa 100%. Na sasa hizi kuna vitu vingi sana ambavyo FIFA wanajaribu kuviweka. Mfano kama tunazungumza issue ya leseni kwa vilabu ambayo itastaarabisha mchezo wa mpira wa miguu kwenye maeneo yote, kwa maana kwamba kwenye kila position kuwa na mtu ambaye ana qualify kwa hiyo elimu, kuwa na miundombinu ambayo ni bora. Kwa hiyo tunatoka tunaenda sasa kwenye kulipa. Naweza nikasema kwa sababu watu wanapata ajira, kwa sababu hizi teams zinasajili wachezaji takriban 30 na kuta kwa msimu. Kuna timu za vijana pia. Kwa hiyo kuna vijana ambao wameajiriwa wanalipwa mishahara na vitu kama hivyo. Simba, Yanga, Azam, tunaamini wachezaji wanaocheza kwenye hivi vilabu ndio ambao sama wanapata maslahi makubwa kutokana na status za hizi timu na kuwa bora zaidi kiuchumi. Na ndio maana unakuta kuna muda mchezaji akipata deal ya kwenda Simba, kwenda Yanga, kwenda Azam inakuwa ngumu sana kuikataa, kwa sababu unakuta hata kwenye eneo zima la kimaslahi. Na kwa wachezaji kwa hapa nyumbani sana sana eneo kubwa ambalo wanapata pesa ya pamoja kwa haraka ni kwenye ile pesa ambayo tunasema ni signing fee, ile pesa ya kusainia mkataba. Yaani kwamba Najma unatoka Kasuga FC unaenda kwa Mwanne Othmani FC, inawezekana hapa katikati hapa kuna biashara ambayo inaweza kufanyika labda ya kumuuza mchezaji, lakini kuna muda unakuta mchezaji anaweza kaondoka for free.
Mwanne FC. Okay.
Ndio unasikia hizi milioni 220, milioni 50 mchezaji hiyo kasaini, si ndio? Na kuna eneo labda la mishahara, kuna timu ambazo wastani wanalipa mishahara labda kuanzia 500,000 kwenda juu. Kuna wengine pia ukikaa chini unakuta 500,000, 400,000 hapa, laki ngapi, kulingana na status ya timu jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo inalipa, lakini sio kwa level ile yote, na kutokana pia na issue yetu ya kiuchumi ndio utasikia miezi mitatu, si ndio? Tulikuwa tunasikia migomo Yanga pale miezi mitatu, watu wanadai, watu wanasusa. Miaka ya nyuma pia hata Simba ilishai kuwakuta hii, wachezaji walishai kugoma kwenda kucheza maji maji kule, issue za mishahara na maslahi. Kuna wengine wakuta wanadai signing fee zao hizi milioni 100, milioni 80 ambazo tunazungumza signing fee, sometimes unakuta wachezaji hawapewi yote. Kwa hiyo ukienda kwenye makaratasi kuna eneo ambalo unaweza kusema inalipa, lakini sio kwa wengi. Ni kama ambavyo kwenye muziki tu kwamba kuna ambao wako juu kweli wanakula maisha, lakini pia kuna kundi kubwa hapa chini ambalo linapambana kwenye game lakini hawapati kitu kikubwa kwa kiasi kile.
Ndio. Wana viwango vya juu.
Na tunapozungumza pia biashara kwenye football, inaweza hapa tunazungumza kwenye eneo la wachezaji jinsi ambavyo wanapata, lakini pesa yote ambayo club ndio ambayo ina generate pesa ili kuweza kuwalipa wachezaji.
Okay.
Kuna eneo ambalo linalipa zaidi ni kwenye haki za matangazo ya televisheni. Hii ni kwa ukijaribu kutazama kwa dunia ya football ilipo, ukiachana na our main sponsor labda wa team, si ndio? Haki za matangazo ya televisheni kwa hapa nyumbani Tanzania, figa ya mwisho ambayo niliona kwa msimu, klabu inachukua, kila klabu inachukua milioni 162. Hii ni pesa ambayo wanapata kwa msimu, kwa figa ya mwisho ambayo niliitazama. Hii ndio pesa ambayo wanapata. Ingawa ukija ukiangalia kwa wenzetu ambao wameendelea zaidi, unakuja kukuta kwamba hii pesa ya haki za matangazo ya televisheni kwa mwaka sometimes huwa inakuwa kubwa, inazidi mpaka ile pesa ambayo anatoa yule main sponsor wa club. Kwa sababu hii pesa ya haki za matangazo ya televisheni ni pesa ambayo kama hapa Tanzania tunazungumza ni Azam TV, si ndio? Ndio ambao wanaonyesha hizi games za ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kuna kiwango ambacho wao wanakigawa kwa hizi clubs kwa sababu za haki za matangazo ya televisheni wanaonyesha zile game zao, si ndio? Lakini kuna ligi nyingine, kuna hii pesa ambayo inatoka kwa pamoja. Si hapa nyumbani bado wote wanachukua pesa inayolingana kwamba ni hiyo milioni 162. Lakini wanategemea pia dola inachezaje. Lakini kwa mataifa mengine kuna pesa ambayo mnagawana sawa, Alafu kuna pesa nyingine ambayo mnakuja kugawa, unapata kulingana na position uliyomaliza. Kwa hiyo kuna pesa ambayo labda wote tunapata 10,000 10,000. Alafu baadaye tunataka kuja kuangalia kwamba Najwa amemaliza nafasi ya ngapi, Mayo amemaliza nafasi ya ngapi, msimu huo huo kwamba kuna nafasi ukisha kuna kiwango fulani unapata unaenda unaongezea.
Katika msimu wa ligi.
Kwa hiyo mgawanyo huo unakuwa hivyo. Lakini pia kuja kwenye eneo jingine ni sponsorship, ambapo kama kwa Simba na Yanga tunajua wao watu wao ambao wana sponsor wanatoa takriban bilioni 1 kwa mwaka. Hiyo ni pesa ambayo wanapata.
Kuipa klabu kujiendesha.
Hiyo ni club. Hii ni eneo sasa la kugenerate pesa, jinsi ambavyo club zinapata pesa.
Na ndio nataka niulize swali hilo hilo, ehe.
Hata mimi mwenyewe kadhalika.
Lakini kuna eneo jingine ambalo unakuta clubs zina mfano kama Mwanne timu yako ya Yanga. Nafikiri unaona kuna vinywaji pale, kuna nini?
Ndio.
Sio
Wale ni
Timu yako,
vinywaji, yani vipo.
vinywaji vipo pale.
timu ya Yanga ya Mwanne.
Kwa hiyo pale unakuja kukuta kwamba kuna hao partners wengine ambao wapo ambao wanafanya nao kazi nao pia wanakuwa wanaingiza pesa. Kuna biashara pia ya kuuza jezi, si ndio? Au tunasema club merchandising, vifaa vyote ambavyo vina nembo labda ya Simba au ya Yanga. Kalenda, skafu, jezi, inawezekana mashuka, soksi, si ndio?
Soksi, yani vitu mbalimbali.
Kuna hiyo engo pia. Kuna engo nyingine pia ya zile tunasema match day activities, siku ya mchezo, si ndio? Na hapo tutauza tiketi, si ndio? Kama na kwenye hii match day activities si kidogo tunapata mushkeli kwa sababu timu zetu hazimiliki viwanja, si ndio? Kwa hiyo kwa mataifa ambayo yameendelea, ile siku ya mchezo unakuta pale maduka yao ya jezi yapo wazi. Kuna bidhaa mpya labda itauzwa pale. Kuna migahawa ya kuuza chakula, sijui vinywaji, kila kitu, si ndio? Kwa unakuta hata ile siku ya mchezo wenyewe club kuna pesa ambayo inaingiza kutokana na activities ambazo zinaendelea pale uwanjani kabla ya game.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ni chanzo kingine. Lakini pia biashara nyingine kubwa ni kwenye kuuza wachezaji, ambapo kwa hapa si nyumbani kimekuwa kitu ni cha nadra sana kukiona. Yaani ukisikia mchezaji fulani kauzwa kutoka timu fulani kwenda kuna timu nyingine ni kitu ambacho tumekuwa tukioni sana.
Kwa timu fulani kuna timu fulani.
Mara nyingi nachukuliwa kwenda nje huko.
Yaani mara nyingi sana kwa hapa nyumbani unakuta mchezaji kamaliza mkataba kwa anaondoka for free. Ndio nilikuwa nazungumza masuala ya signing fee hapa. Mchezaji anaweza katoka kamaliza, mfano kama saizi tunamsikia huyu mchezaji wa Simba Chama. Chama anamaliza mkataba na Simba mwishoni mwa msimu huu. Ina maana kama Simba hawatakubaliana naye makubaliano ya kuongeza mkataba mpya, maana yake Chama ataondoka free. Ina maana Simba hawezi kupata kitu.
Ndio.
Lakini kama saizi tunavyozungumza kuna timu ikaja ikasema inamtaka Chama labda kwenye dirisha dogo.
Haijakuwa bado yupo Simba.
Yupo Simba na ana mkataba na Simba, ina maana Simba watauza, watapata pesa.
Mshiko. Hapo ndo tumekupata.
Kwa sasa
Hapo mmenipata?
Tumekupata vizuri sana.
Hatari.
Kwa hiyo kuna eneo la kuuza jezi, kuna masuala ya ticket hapo kwenye jezi, na ndio hizo club merchandising zote kwa ujumla. Kuna jezi, kuna kuuza wachezaji, kuna sponsors ambao wanawapata, kuna hawa partners wengine, na kuna eneo ambalo tunasema la haki za matangazo ya televisheni, ambapo duniani kote ndilo eneo ambalo wanatazama, kwa sababu wao jamaa wanatoa pesa nyingi na ni pesa ambayo ni ya uhakika. Kwa hiyo klabu ikisha generate hii pesa yote wakawa vizuri kiuchumi, una sponsors ambao wanakulipa pesa nyingi, umeuza jezi, umeingiza mshiko wa kutosha, maana yake mshiko ukiingia ndio utarudi kwa mtoto wa Mwanne, sijui mdogo wake sasa.
hela inaingia.
Ibra umetisha sana, shukrani sana Ibra, katisha sana
Na sasa hapo hela na maisha ipo.
Sasa hiyo biashara hapa nyumbani Mwanne, kwa hapa nyumbani unakuja kukuta kwamba kwenye kuuza jezi hiyo biashara haifanyiki sana. Sawa. Kwenye kuuza wachezaji hatuuzi sana. Kwa hiyo sisi vilabu eneo kubwa ambalo linategemea labda ni pesa ya haki na matangazo ya television na mgao ule ambao anatoa main sponsor wa ligi, kwa sababu pia ligi ina sponsor ambaye pia huwa anatoa vifaa na mgao kwa vilabu.
Mimi nimesha kuelewa vizuri sana.
Yaani ukiongea na Ibra kuhusu habari za michezo utachoka wewe, maana ana mengi mengi mazuri na hatuwezi kuyamaliza sasa hivi jamani, ila tufanye tu kwanza twende mapumziko, tukirudi hapa tunaendelea.
Tumeshaelewa vizuri sana.